Hapa, ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4. Hivyo nazidi kukishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kunipa heshima hii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, lazima niseme kuwa swala la kupewa tuzo hii nimelipokea kwa unyenyekevu mkubwa, lakini nilijiuliza maswali kadhaa, sababu huko nyuma nilijaribu kuitafuta shahada hii lakini muda haukunipa nafasi, na nikajitizama, sikuona kwamba nina sifa za kupewa shahada hii. Lakini baada ya kusikiliza kwa makini maelezo marefu juu ya wasifu wangu, nimepata mwanga wa sababu zilizosukuma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kunitunuku shahada hii yenye kuhusiana na uwanja mpana wa ubinadamu na utu, na kwa hiyo kugusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania, uwanja ambao kwa sasa unapitia changamoto nyingi za hapa nchini kwetu, lakini pia za duniani, changamoto ambazo niliona hatuna budi kukabiliana nazo vyema. Katika kukabiliana na hali ya mabadiliko duniani, binafsi nikaona kwa jukumu nililopewa la kuiongoza Tanzania kuna haja ya kujipanga upya, kuleta mageuzi. Kwa mageuzi yanayotokea ni kwa sababu ya haja hiyo ninayoiona. Na katika mchango wangu nikaja na dhana nne au dhana ya R4 ambazo zimesemwa vizuri hapa na alieleza wasifu. Dhana hizo kwa Kiingereza ni reconciliation, resiliency, reforms na rebuilding of our nation, au kwa maana nyingine ni maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga upya taifa letu kwa mtiririko wake. Dhana hii inagusa maeneo yote ya maisha ya Mtanzania na binadamu kwa ujumla, na pengine ndio wasifu wangu ulioelezwa ukagusia mengi katika maeneo mbalimbali niliyoweza kuchangia hadi tulipofikia. Nilikuwa naamini kabisa kuwa maendeleo hayawezi kuja bila wananchi kuungana na taifa kuwa kitu kimoja. Tunaweza kutofautiana mitazamo, lakini sote ni Watanzania wenye lengo moja la maendeleo ya nchi yetu. Nimekuwa nikiamini kabisa kuwa kila kitu kikizidi kiwango huwa na kasoro, na hivyo nikaona madhara ya kuzigeuza siasa kuwa kila kitu, ikiwa ni pamoja na kuzifanya siasa kuwa njia za uchumi. Hivyo nikahisi kuja na mambo haya manne na nikiyafanyia kazi vizuri pamoja na wasaidizi wangu, tutaweza kulirudisha taifa kuwa moja na wote tutaweza kujenga nchi yetu kwa ushirikiano. Maendeleo ninayoyasema hapa huletwa na watu katika